Masanja Television, we do gospel.
Unaona tunarudia. Mara moja, mbili, matatu, matatu. Wow. Mtumishi wa Masanja kakosea kidogo. Tena kwa ajili yake.
And when I saw them today,
Nilipoona leo
the fire in me increased.
moto ukaongezeka ndani yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I want you to open your mouth and tell your neighbor that this is a good year to me.
Nataka ufungue kinywa chako na umwambie jirani yako kwamba huu ni mwaka mwema kwangu.
I will experience favor.
Nitapata kibali, nitapata neema, nitapata afya njema,
I will experience grace. I will experience good health. Because the plans of God upon my life
kwa sababu mipango ya Mungu maishani mwangu ni mipango miema.
are good plans.
Kukufanya we usiangalie nyuma. Sasa una uwezo wa kuamua kuto kumruhusu Mungu afanye chochote, ila wewe tukaamua kufocus. Tumeokoka sawa, lakini ndani ya wokovu kuna season tofauti tunapitia. Ndani ya wokovu tunaweza kulala na njaa. Ndani ya wokovu unaweza usiolewe. Ndani ya wokovu unaweza usioe, lakini hiyo haijalishi kwamba Mungu hayuko na wewe. Unapopita kwenye nyakati hizo, Mungu anatengeneza uwezo wako wa ndani kuona huyu jamani mbabe kiasi gani, ili atakavyokubariki usiwe nyatu nyatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya New Day Church. Wameweka maspika ambayo nina hakika nahubiria Sinza. Sihubiri nyinyi tu, kuna watu wako nyumbani kwao na wahubiria walioko kushoto, walioko kulia, walioko mbele, wanasikia habari njema za Yesu Kristo. Kwa hiyo hawajaja tu church, lakini huko waliko wako ibadani fresh. Time, tafuta style nyingine. Mimi uwaga sivunjiki moyo, mimi sikatishwi tamaa, mimi sirudishwi nyuma. Hao wenye neema ya namna hiyo ndio Bwana anawatafuta ili awatendee mambo aliyoyakusudia. Kama ni wewe umeketi mahali hapa, mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Tunasoma habari za mjamaa anaitwa Lutu. Lutu anaishi kwenye mji ambao ulikuwa unatenda maovu, hujawahi kuambiwa. Anaishi kwenye miji ambayo jamaa ni wazinzi international na wana salamu zao. Sikuwepo, lakini naweza kujiongeza. Haleluya. Ai, ukisoma hivi unaweza kujiongeza. Usiwake mlokole tu hii, uweze hata kujiongeza. Maisha gani ambayo yanakufanya wewe uyaone ya thamani sana na ulishayapita, unadhani unaweza kurudisha maisha kwenye hizo level? Mimi sijawahi kumisi, sijui labda kwa sababu nimepita kwenye maisha ya shida sana kabla ya kuokoka. Kwa hiyo baada ya kuokoka, yani sitaki kusikia kabisa. Na kama Bwana akisema hapa anarudisha miaka 5 nyuma, naweza kupiga kuomba maombi ambayo Mungu hajawahi kumuona mtu anaombaga hivyo, asirudishe. Bwana Yesu asifiwe. Asirudishe kabisa kule tulikotoka, asisubutu. Kwa sababu yalikuwa ya shida, tabu, mateso, dharau. Alafu kuna mtu unamshangaa leo, tulikuwa naye mbele za Bwana, amerudi. Amerudi, hayuko tena kwenye wokovu. Bwana ikatembee juu ya maisha yako, ili kila kinachosimama kama kizuio chako, chochote kinachosimama kublock uelekeo wako, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Bwana ikasambaratishe kila kizuizi kinachosimama mbele ya ndoa yako, kila kizuizi kinachosimama mbele ya biashara yako, kila kizuizi kinachosimama ili wewe usiolewe, kwa jina la Yesu Kristo.
Masanja Television, we do gospel.